Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.
Karibuni tena watazamaji wetu na wasikilizaji wetu katika kipindi chako cha Madam Jesca Msambatavangu kinachohusu masuala ya ujasiriamali kwa misingi ya kimungu. Kwa hiyo tumefanya vipindi vingi sana, tumeshajitambua sisi ni akina nani, maana tulikuwa tuna mfululizo wa vipindi mwanaume ni nani, mwanamke ni nani, tumeeleza vizuri. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye mambo yanayohusu ujasiriamali. Na leo tutakuwa tuna kipindi kinachohusu maono. Maono ni nini? Tutajifunza maono ni nini. Lakini kabla tuendelea mbele sana, niendelee kuwashukuru tena watazamaji wetu na wasikilizaji kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutunga mkono na kusikiliza na kutuma message mbalimbali. Lakini usisahau pia, nenda kwenye YouTube channel, utasubscribe pale Jesca Msambatavangu, sikiliza mfululizo wa vipindi vyetu. Wapo wengine wanauliza maswali ya nyuma ambayo vipindi vimepita. Kwa hiyo ukienda kwenye YouTube channel unakutana na zile zote ziko pale, utangulizi, kulijua kusudi la kuumbwa kwako, utajua mwanamke ni nani, na mwanamke tuna part 1 na tuna part 2, mwanaume ni nani utajua pia. Lakini leo tunakwenda moja kwa moja kwenye kitu kinachoitwa maono. Maono ni kitu gani? Na kama nilivyosema, tunaendelea na mjasiriamali ni nani. Mjasiriamali ni mtu yote mwenye uwezo wa kuona fursa na kutafsiri hizo fursa, na akaweza kukusanya mbinu mbalimbali, akabadilisha hizo fursa zikawa bidhaa au huduma, akaweza kuiuza kwa faida. Huo ndio ujasiriamali. Sasa pale unasikia ni mtu mwenye uwezo. Tumeshaongelea mtu ni nani. Kwa hiyo tumeeleza mwanaume ni nani, mwanamke ni nani, tumejua kila mtu amejitambua. Kwa hiyo sasa tunakwenda mwenye uwezo wa kuona. Sasa tunapoongelea uwezo wa kuona ndo tunakuja kwenye kitu kinachoitwa maono. Sasa maono ni jambo. Maono ni jambo ambalo una uwezo wa kulifikiria na kupanga baadaye yako kwa kutumia mawazo au unatumia hekima. Yaani ni jambo ambalo wewe una uwezo wa kulifikiria na kulipanga, na ukishalipanga sasa unapanga baadaye yako, kuhusu baadaye yako, yani unapanga kuhusu baadaye yako, lakini ili uweze kupanga au kufikiria hiyo baadaye yako lazima utumie mawazo na hekima. Kwa hiyo sehemu nyingine wanasema kwamba maono ni picha kubwa ya baadaye unayotaka kuwa. Tunapoongelea kitu kinachoitwa maono, tunaongea kwa mfano mtu bado ukiwa unasoma unatamani kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo maono yako wewe ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa wakati bado unasoma. Yamkini uko form 4 au uko form 6 au uko chuo kikuu, lakini unatamani kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa au bilionea mkubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini pia unaweza kuwa unatamani kuja kuwa mfugaji mkubwa. Baada ya miaka 10 ijayo unatamani niwe katika wafugaji 10 wakubwa wa taifa hili. Kwa hiyo hayo ndio maono yako. Lakini au wewe ni mwalimu wa shule ya msingi, unatamani baada ya miaka 7 ijayo uje kuwa ni profesa wa chuo kikuu. Yaani ni mwalimu wa shule ya msingi leo, lakini maono yako ni kuja kuwa profesa wa chuo kikuu. Kwa hiyo hicho ndio kitu nakiita maono. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utajipanga sasa namna gani ufikie uprofesa wakati wewe una elimu ya certificate. Kwa hiyo unavyojipanga maana yake utajiendeleza. Utachukua advanced diploma, utakwenda advanced degree, utaingia masters, utakuja utachukua doctorate, utasoma PhD, halafu unakuja kuwa profesa, unakuwa umefikia maono yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakipanga kukifikia baadaye. Lakini kitu hiki lazima ukipange kwa kuwaza. Yaani unakaa unawaza. Wakati mwingine sehemu nyingine wanakuambia kwamba maono ni ndoto. Maono kabla hayajafikiwa huwa ni ndoto. Ni kitu ambacho unaota kuwa. Ninaota nije kuwa mwanasayansi, Labda mwanasayansi mkubwa katika bara la Afrika. Hiyo ni ndoto yako.
Uko form 6 unasoma PCB, lakini unapenda kuja kuwa mwanasayansi mtafiti wa viumbe hai mkubwa Afrika. Kwa hiyo ni ndoto yako. Kwa hiyo sasa ni kuna kitu cha msingi sana pale. Na mtu yoyote asipokuwa na maono, manake ni kwamba hawezi kujipanga. Maana tunasema ni kitu unachowaza na ukapanga kufikia baadaye yako. Kwa hiyo kama huna maono, manake hujipangi kuwa kitu chochote. Na ndio maana katika kitabu cha Biblia sasa ukisoma ile Mithali, kitabu cha Mithali, Mithali nafikiri ni 29 mstari wa 18, inasema kabisa pasipo maono mtu huacha kujizuia, au pasipo maono mtu hupotea. Kwenye Kiingereza inasema without vision people perish. Maana yake ni kwamba unapokuwa huna maono unapotea au unapoteza mwelekeo. Kama maono ni yale mawazo unayowaza, ni kitu unachofikiria na kujipanga. Sasa we hauna, ina maana hakuna unachofikiria, hakuna unachojipanga kuwa. Kwa hiyo unapotea. Sasa kama binadamu tumeshasema kule nyuma, jinsi ulivyoumbwa, umeumbwa kuweza kufikiria, umeumbwa kuweza kuumba. Sasa kama umeumbwa kuweza kuumba au umeumbwa kuweza kuzalisha, umeumbwa kuweza kuongezeka, umeumbwa kumiliki, usipokuwa na maono ya kujipanga namna ya kuwa baadaye, manake unapotea. Ndio maana Biblia inasema bila maono watu hupotea, bila maono watu huacha kujizuia. Kuacha kujizuia manake ni kwamba unakuwa hauna utaratibu. Wewe lolote linaloonekana ndilo unalolifanya mbele yako. Kwa hiyo kwa sababu hauna maono. Kwa hiyo maono tumesema kwamba ni mawazo na mipango unayoipanga kwa ajili ya baadaye yako, lakini ili uweze kufikiria hicho unachokifikiria kuwa baadaye, lazima utumie mawazo, lakini pia utumie hekima. Sasa watu wengi wanashindwa kuwa na maono. Kikubwa ambacho kinakuwa kipo hapo, wanakosa hekima. Wanashindwa kuelewa hekima ni nini. Sasa hekima ukiangalia katika vitabu vya Biblia, hekima chanzo chake ni Mungu. Yaani ili uweze kuwa na hekima ambayo itakusaidia kuwa na uwezo wa kufikiria maono yako, maanake ni lazima chanzo chake kiwe ni Mungu. Na anasema kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Cha maarifa ambayo inakusaidia wewe kupitia hekima. Maarifa unayoipata kwa kupitia hekima. Kwa hiyo sasa anasema kwa mfano, hiyo ni Mithali 1 mstari wa 7, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima. Unaona kwa sababu gani anasema wapumbavu hudharau hekima? Kwa sababu hekima ndio inakusababisha wewe kuwa na maarifa ambayo ni nini? Ni kumcha Bwana. Sasa ukija Mithali, kuna mstari mzuri sana pale katika Mithali, mstari wa tuna Mithali 9. Tuna Mithali 9 mstari wa 10 inasema kumcha Bwana ni hekima. Unaona, kumcha Bwana ni hekima. Na umeambiwa kwenye maono, ili uwe na maono lazima utumie kuwaza ambako kunatokana na hekima. Unaona, eh? Lakini ukiangalia kwa tafsiri ya kawaida, hekima ni uelewa, hekima ni maarifa, hekima ni ufahamu. Unaona, eh? Kwa hiyo hekima ni uzoefu unaopata, lakini hekima inatokana ndani, haipatikani kwa kwenda shule. Hekima huipati kwa sababu umesoma. Hekima huipati kwa sababu una elimu kubwa au una elimu ndogo. Hekima inapatikana kwa sababu ya uzoefu wa maarifa ulionayo, uzoefu wako na ukaribu wako ulionao na Mungu, ndipo unaweza kupata hekima. Ni maarifa ambayo ilianza mwanzo sana. Yaani Mungu mwenyewe alianzisha mwanzo sana. Ile akili aliyokuwa anaitumia Adamu ya kutaja majina ya viumbe hai aliyokuwa akitumia, kwa mfano huyu sasa nilivyomuona alivyo ataitwa tembo, huyu ataitwa chui, ile iliyokuwa inatumika pale ni hekima ambayo ile hekima alipata kwa Mungu. Hakuna shule ambayo Adamu alienda, hakuna chuo ambacho Adamu alisoma, lakini alikuwa na hekima. Kwa hiyo ni uwezo ambao unaupata, ni maarifa ambayo unaipata kwa kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna umuhimu ili uweze kuwa na maono, ili uweze kugundua siri ya maono yako, lazima uwe karibu na Mungu. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaenda kusoma Mithali 9 mstari wa 10, anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kwa hiyo hapo ndo maana anasema huu ujasiriamali utakuwa kwa misingi ya Mungu. Hakuna kitu ambacho tunakifanya duniani ambacho Mungu Hahusiki, anahusika kwa kila jambo na maisha yetu. Ndio maana sasa tumeamua kuleta ujasiriamali kwenye misingi ya Mungu ili ujue na Mungu anasema nini kuhusiana na masuala yanayohusu ujasiriamali. Lakini tunaposema maono ni uwezo wa kuona. Sasa maono ni uwezo wa kuona. Sasa uwezo ni hali ya uelewa tu wa akili. Kwa hiyo uwezo ule ni hali ya uelewa wa akili. Sasa tunapoelewa hali ya uelewa wa akili ni tofauti na ubongo unaposema. Kwa mfano unasema mtu ana afya ya akili. Unaweza kuona mtu ana afya ya akili ni tofauti na mtu mwenye akili kubwa ya kufaulu labda darasani. Kwamba mtu anaweza akaenda akasoma. Ndio maana unasema huyu kasoma lakini elimu haijamkomboa. Sasa kule kukombolewa na elimu manake ile ni akili ambayo ni maarifa inayotokana na hekima. Na ile hekima ambayo chanzo chake ni nini? Ni Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umesoma ukaongeza sasa na ile kumcha Mungu, ukapata manake hekima, unaweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuvumbua vitu, unaweza kuwa na ujuzi mkubwa sana wa kuelewa mambo. Kwa hiyo hapa utaelewa uwezo wa kiakili. Lakini ukisoma katika ile Mwanzo, unafikiri Mwanzo ni 5, Mwanzo sura ya 31 mstari wa 5, ukisoma pale kuanzia 3 mpaka 5, inasema Musa alipoelekezwa ajenge hema ya kukutania. Yaani ni mara ya kwanza, fikiria watu wametoka utumwani, wanaambiwa tengenezeni hema, nyumba ambayo mtakuwa mnaniabudia ni kama hema, ni haya mahema ya kawaida, jengeni mahema jangwani. Lakini Mungu alipomwelekeza Musa vile, akasema kuna vijana miongoni mwa kundi unaloliongoza, mnalosafiri nalo, nimeshawatia roho ya ujuzi na maarifa. Maana yake ameshatia ndani yake wale vijana roho yake ile ya hekima ambayo imekwenda kutibua chemchem za ujuzi na maarifa. Kwa wale vijana watamsaidia Musa namna ya kulijenga lile hema, namna ya kuchonga vyuma, namna ya kuchonga fedha, namna ya kuchonga shaba. Kwa hiyo walikuwa wanajenga hema ambalo linaunganishwa kwa vyuma. Kwa hiyo lakini hawajawahi jenga. Lakini kuna maarifa nyingine aliyokuwa nayo Nuhu. Nuhu alielekezwa na Mungu mwenyewe kutengeneza safina. Unaona? Kwa hiyo Mungu aliitia ndani ya Nuhu roho ya hekima ambayo ilitokana na Nuhu kumcha Mungu. Kwa kuwa Nuhu alikuwa akimcha Mungu, sasa ile roho ya hekima iliingia ndani yake. Kwa ile roho ya hekima ndio iliibua chemchem za maarifa na ujuzi. Kwa hiyo ikamsababisha Nuhu atengeneze safina na ikawa inaelea juu ya maji. Kwa hiyo ina maana hizi meli zote ambazo zimetengenezwa leo, chanzo chake na ujuzi wake ulianzia kwenye safina ya Nuhu. Kwa Mungu alivyomwambia Nuhu, pima vipimo kiasi kadhaa, urefu kwenda chini kiasi kadhaa, upana uwe kiasi kadhaa, yamkia akamwelekeza na uzito uwe kiasi kadhaa, ili ile meli itaingiza viumbe vyote viwili viwili, na wale watu wengine waliobaki, ule uzao wa Nuhu uliobakia, wale watu 8 wakaingia nao kwenye safina. Unaona? Kwa hiyo aliangalia kitu ambacho kitaweza kubeba vitu na hakitaweza kuzama. Kwa hiyo leo binadamu wametengeneza meli ambazo hazizami, lakini mwanzilishi wa kutengeneza kitu cha kuelea kwenye maji kikubwa kama meli ilikuwa ni safina ya Nuhu. Lakini mwanzo wake vipimo alipewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio hicho kitu tunachosema hekima, kwa sababu Mungu alishuka kwa Nuhu akampa hekima Nuhu, ile hekima ya kutengeneza ile safina. Ile hekima ikaibua ndani ya Nuhu ujuzi. Kwa hiyo na wewe leo utakapokuwa ukimcha Mungu, maanake Mungu akiwa ndani yako ni hekima ambayo ipo ndani yako, na ile hekima sasa itakusababisha uibue ujuzi, uwe na maarifa, au maarifa hiyo uliyoisoma darasani uweze sasa kuitumia vizuri, uweze kuidownload kutoka kwenye kichwa, au tunasema uitoe kichwani ulikoiweka, uidownload ije sasa kwenye dunia iweze kufanya vitu hai vinavyoishi, vinavyoonekana. Kwa sababu hata kama utakuwa na maarifa kichwani, lakini ile maarifa hujaweza kuidownload kutoka kichwani ukaileta kwenye maisha ya kawaida, ikakusaidia kwenye maisha ya kawaida, inakuwa haina maana. Unatakiwa upate maarifa ambayo itatoka kwenye vitabu, itaingia kwenye ubongo wako na uidownload kutoka kwenye ubongo ili ije sasa ikusaidie kwenye ulimwengu unaoishi na mazingira yake. Na hiyo peke yake anayeweza kufanya hivyo na kusaidia ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana sehemu nyingine katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 8 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupae afya au ndiye akupae nguvu ya kutafuta utajiri.
Unaona? Kwa sababu Mungu ndiye atakayekupa afya ya akili, ndio atakayekupa afya ya mwili, ili wewe uweze kutafuta utajiri, uweze kupata utajiri. Kwa hiyo tunapoongelea maono, tunaongelea ile hali yako wewe, uwezo wako wewe wa kuwaza, kuweza kufikiria wazo la biashara, kuweza kufikiria kitu cha kufanya, kuweza kufikiria kitu unachoweza kubuni ukakifanya. Na ukishakifanya kile kitu, manake unakipanga kwenye mawazo, unakaa unafikiria katika mawazo yako, unakaa unafikiria, hivi mimi nataka kuwa mkulima mkubwa, nitafanyaje? Nilime wazo gani? Unatafuta mikakati kwanza kwenye ubongo, alafu baadaye unakuja unaiandika kitaalamu sasa kwa kufuata ujuzi ulioupata darasani. Sababu pia Biblia inasema usimwache elimu aende zake, kwa kuwa ndo uzima wako. Unaona sasa? Kwa sababu utakapokwenda darasani sasa umepata maarifa, hutaki kumwacha elimu, unatakiwa kuendelea kupata maarifa ili haya maarifa sasa yakusaidie, ukichanganya na hekima, yakusaidie sasa kuweza kupambana na mazingira unayoishi. Kwa hiyo unapoongelea maono, manake uwezo wako wa kufikiria, kuwa na wazo la biashara ambalo hilo wazo unaweza ukalipanga kwa kuwaza, kwa kutumia hekima, kwamba baada ya miaka 10 nataka mimi nije niwe mkulima mkubwa. Baada ya hapo nitakuwaje mkulima mkubwa? Unaanza kufanya utafiti, ni kitu gani ambacho ukikipanda leo ambacho utakiuza kitakuletea faida na utafikia malengo yako ya baada ya miaka 10 ijayo, utakuwa wewe ni mkulima mkubwa na tajiri katika bara la Afrika au katika nchi ya Tanzania au katika mkoa unaotoka au katika wilaya unayotoka au katika kata unayotoka. Sasa inategemeana na ukubwa wako. Na Biblia inasema kabisa, anavyojiona mtu nafsini mwake. Umeona eh? Ujionavyo wewe nafsini mwako ndivyo ulivyo. Yaani mtu unavyojiona. Yaani mimi ninavyojiona leo baada ya miaka 10 labda nitakuwa kiongozi mkubwa wa taifa la Tanzania. Hivyo ndivyo nilivyo. Sasa kama huoni chochote, maana yake umekosa maono, hauna uwezo wa kuona. Umeona eh? Kama hauna uwezo wa kuona, maana yake ndio umeshapotea. Ndio unasema pasipo maono mtu hupotea. Pasipo maono utaacha kujizuia. Kwa leo nikijiona kwamba mimi ni kiongozi mkubwa miaka 10 ijayo, maana yake sasa hivi nitaanza kufanya vitu vile ambavyo naamini vitanipelekea kuwa kiongozi mkubwa miaka 10 ijayo. Lakini leo nikijiona kwamba nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa nikiwa bado niko form 6, unaona eh? Nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa baada ya miaka 10. Maanake sasa nitaanza kujipanga kufanya vitu ambavyo wafanyabiashara wakubwa wanavifanya, na wewe unajipanga mpaka baada ya miaka 10 watu wanakusoma wewe kama mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo hiyo yote ni kuwa na maono. Unajiona vipi? Vile unavyojiona kwenye nafsi yako ndivyo ulivyo. Lakini kama hujioni, maanake wewe sio chochote, hauna chochote yani. Maanake wewe sio chochote. Huwezi kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, huwezi kuwa mjasiriamali, huwezi kuja kuwa mama bora, huwezi kuja kuwa baba bora. Na ndio maana mimi katika mfululizo wa vipindi vyangu vya maono huwa nayagawa maono katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya maono ni wewe binafsi, mimi binafsi na maisha yangu. Lakini sehemu ya pili ya maono itahusiana na jamii inayokuzunguka. Sehemu ya tatu ya maono binadamu unaotakiwa uyaishi ni maono juu ya Mungu. Maana yake ni kwamba wewe katika kuishi kwako unawaza nini juu ya maisha yako binafsi? Umepanga nini juu ya wewe binafsi? Kwamba mimi Jessica nimepanga baada ya miaka 10 ijayo nije kuwa kiongozi mkubwa kwenye taifa letu, si ndio? Ni hiyo ndio kitu tunachokiwaza. Sasa haya ni maono yangu binafsi. Nitaanza juhudi za kuangalia katika kizazi cha leo, mimi ni kiongozi, lakini level yangu ya elimu au kiwango changu cha elimu hakitoshi kunifanya mimi nije kuwa kiongozi mkubwa, labda nije kuwa waziri mkuu wa nchi. Kwa hichi kiwango nilichonacho cha elimu labda hakinitoshi, labda nataka kuja kuwa rais wa nchi. Hiki kiwango cha elimu nilichonacho hakinitoshi. Kwa hiyo ninaanza pilika pilika sasa hivi za kwenda chuo kikuu tena. Ninaenda kusoma na PhD. Hii natengeneza nini? Tunasema unatengeneza misuli ya kuja kuwa rais wa nchi. Sasa nafanya hivi vitu na nikifika chuo kikuu sitafanya upuuzi kwa sababu tayari nina maono. Lakini kama sina maono, ndo wale unafika chuo kikuu unakwenda pale unafikiri umekwenda kufanya anasa. Unafika chuo kikuu kwa sababu huna maono, unalewa mwanzo mwisho, unafanya starehe mwanzo mwisho. Lakini ukifika chuo kikuu ukijua kabisa kwamba mimi nasoma Baadaye nije kuwa rais wa nchi. Unajua kabisa kuna siku nitasimama mbele za watu hawa ninaosoma nao hapa chuo kikuu, nitajieleza, nataka kuwaongoza. Kwa tabia zangu za kulewa chuoni na kurudi na tapika tapika, watanichagua. Kwa tabia zangu za kuongea maneno yasiyo na maana, watanichagua. Nikionyesha hapa tabia za utovu wa nidhamu, za uzinzi uliokithiri, je, hawa watu watanikubali? Kwa hiyo kuanzia pale unaanza kuishi maisha fulani ya kuwa kiongozi, kwa sababu una maono. Utarekebisha tabia yako, utakuwa na tabia yenye mwelekeo, utakuwa na tabia njema. Kwa sababu una maono, utapangilia muda wako kwamba hata hapa pia sitaki kuwa kilaza, natakiwa kuwa kiongozi ambaye nitaonekana nimefaulu vizuri. Kwa hiyo kama ni kiongozi ambaye nitaonekana nimefaulu vizuri, lazima nitaweka juhudi ili nitoke na first class GPA, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa una maono, maana yake kuna vitu fulani unajizuia kuvifanya. Ndio maana Biblia inasema pasipo maono, kama huna maono utashindwa kujizuia, utafanya kila kitu unachokiona. Wewe disco utaenda, wewe utataka kupoteza muda mwingi kwenye mambo yasiyokuhusu, kwa mfano ya umbea tu chuoni. Wewe chuoni utakaa pale unafanya mambo ya anasa, starehe zisizokuhusu, kwa sababu hauna maono. Lakini kama una maono ya kuja kuwa profesa, hauwezi kupoteza muda mwaka wa kwanza unapoanza chuo kikuu, kwa sababu nia yako ni kuja kuwa profesa chuo kikuu, na maprofesa wote lazima wafaulu kwa first class GPA. Kwa hiyo huwezi kupoteza muda kutosoma, kwa sababu utakuwa umepoteza maono yako ya baadaye. Kwa hiyo watu wengi wanafanya vitu bila kujizuia, wanafanya vitu bila mipangilio, kwa sababu hawana maono. Hayo ni maono yako binafsi. Sasa tunapokuja kwenye maono, hata mama unakuwa na maono, unataka kuwa na familia ya aina gani nyumbani kwako? Hayo ni binafsi. Unataka kuwa na familia ya aina gani? Mimi nataka watu wakiangalia familia yangu wakute ni familia yenye nidhamu, wakute ni nyumba yenye upendo. Kwa hiyo unaanza kuwajenga watoto wako tangu wakiwa wadogo, tangu wakiwa vichanga wadogo, unaanza kuwajenga katika misingi ya upendo, unaanza kuwajenga katika nidhamu. Mama, unatengeneza sheria nyumbani kwa sababu umeshakuwa na maono, unataka familia ya aina gani. Lakini kama huna maono, utakuwa na familia ambayo haina mwelekeo. Hutakaa kuangalia watoto wanafanya nini, hutakaa kuwadhibiti, hutakaa kupanga sheria kwamba watoto wangu nataka muwe na nidhamu ya hivi, kwa sababu mama hauna maono. Lakini baba naye kama hana maono, ndio hivyo hivyo. Hana maono ya kwamba mwaka huu atajenga nyumba, hana maono ya kwamba mwaka huu labda ataongeza gari, hana maono ya kwamba mwaka huu atanunua shamba. Ndio mpaka anazeka hajui amefanya nini, kwa sababu tunakosa maono. Lakini unapokuwa na maono kwamba sasa hivi nina miaka 45, nimeoa mke, lakini mpaka nilipo sasa sijui tutazeekea wapi. Yaani hujui kwamba mkishazeeka mtaishi mji gani. Kwa mpaka sasa hivi huna maono. Lakini kama una maono, unajua kabisa kwamba nikizeka nitarudi kijijini. Nikirudi kijijini kwetu kule, lazima sasa utaanza kuandaa mazingira ya kijijini kwenu saizi. Utanunua shamba, utajenga nyumba bora kule, utaanzisha mifugo kwa sababu una maono. Lakini kwa sababu huna maono, ndio yale sasa unakufa bado uko kwenye nyumba ya kupanga, unapelekwa nyumbani kijijini, hata nyumba kwa kufikia hakuna, kwa sababu hukuwa na maono. Lakini ungekuwa na maono ya kujipanga, baada ya miaka 10 inayokuja nikistafu, mimi nitaishi mahali fulani, ungeandaa mazingira mazuri ya kuishi kule. Ukishazeka, una nyumba yako, una bustani yako, umefuga kuku, umefuga sungura, unakula vitu vya asili, kwa sababu mwili wako sasa unataka vitamini fulani za aina fulani ambazo itakusababisha uzeeke vizuri, ufe vizuri. Lakini kwa kuwa unakosa maono, ndio maana unakuta mtu amekufa kwa pressure, amekufa kwa stress, kwa sababu haelewi, na anakufa kwa kulaumu watu wengine. Utakufa unaolaumu watoto. Mimi hawa watoto nimewasomesha lakini hawanisaidii chochote. Sisemi watoto wasiwasaidie wazazi wao, watawasaidia, lakini wewe mwenyewe lazima uwe na vision yako, lazima uwe na mipango yako. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu maono, ni mawazo, ni mipango unayopanga wewe ya baadaye yako. Sasa nimesema maono binafsi. Sasa tunakuja maono juu ya jamii unayoishi. Kwa sababu wewe ni Mtanzania. Kwa kuzaliwa Tanzania, Tanzania inanufaika vipi? Kwa sababu hii ndo nchi peke yake ambaye Mungu amekupa wewe kurithi na watoto wako na uzao wako. Uzao wako watakuwa ni Watanzania, wataishi Tanzania. Sasa Tanzania unaifanyia nini ili uendelee kuandaa mazingira mazuri ya watoto wako kuishi? Sasa ukisha kuwa na maono kama hayo, maanake hata jamii unayokaa nayo utafikiria kwamba watoto wangu watakaa hapa, watoto wangu wataishi hapa. Kwa lazima na mimi nijenge upendo na ushirikiano na jamii inayoishi, ili hata ninapokufa watoto wangu waendelee kupendwa na watu wengine wanaoishi. Kuna watu wamesababisha katika jamii zao, katika koo zao, katika familia zao kutukanwa.
Yaani hata watu wanataka kwenda kuoa katika ule ukoo inashindikana. Mtu anaambia bwana, unaendaje kuoa ukoo huo, kwani hujaona ukoo mwingine? Kwa sababu babu hakuwa na maono, hakutengeneza familia na ile jamii inayozunguka akawa vizuri. Alifanya mambo ya ovyo ambayo yametukanisha hadi uzao wake. Lakini kwa mtu mwenye maono ya kwamba mimi ni mtu wa jamii ya Kitanzania, kwa vyovyote vile atajipanga vizuri, hataweza kufanya mambo ya ovyo kwenye jamii. Lakini maono juu ya Mungu, lazima tumeshasema sisi wanadamu wote asili yetu ni Mungu. Kwa hiyo lazima ufikirie future yako baada ya hapa. Ukifa, ukikutana na Mungu utamwambia ulifanya nini juu ya mambo yanayomhusu Mungu. Je, ulichukua nafasi ya kuwafanya watu wengine? Maana Waislamu wanasema kwamba kila mtu ni mchunga au mwenzie. Sasa wewe katika nafasi yako ya uchunga umechunga vipi watu walioko duniani? Lakini sisi Wakristo tumeambiwa kabisa, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wengine kuwa viumbe wa Kristo. Sasa wewe kwa matendo yako umemwakilisha vipi Kristo? Kwa maneno yako umemwakilisha vipi Kristo? Kwa jinsi ya kuwaza kwako na mipango yako umemwakilisha vipi Mungu? Hilo ni jambo la maana. Au mahusiano yako na Mungu yapoje? Hiyo ndo point ya msingi. Kwa hiyo ndo unakuwa na maono. Lazima kama binadamu uwe na maono ambayo yatakuwa sehemu tatu: yako binafsi na familia yako na wewe binafsi ya kujiendeleza binafsi, lakini uwe na maono juu ya nchi ambayo Mungu amekupa, kwa sababu amesema itakieni amani nchi hiyo, kwa sababu na nyinyi mtaishi humo kwa amani, na ikikosa amani na nyinyi hamtakuwa na amani. Lakini namba tatu, juu ya Mungu. Mungu unafanya nini? Hebu usije kuwa ni mtu ambaye Mungu kila akikuangalia ananungunika kwamba kwa nini nilimuumba huyu mtu. Na tumeshasema ili uwe na maono lazima uwe unahitaji hekima, na hekima chanzo chake ni kumcha Mungu. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Kipindi chetu cha maono kinaishia hapa, lakini nafikiri tutakuwa na pati nyingi sana kuhusu maono. Tutajifunza hata jinsi ya kuandaa maono yetu ya biashara, ya kilimo na kila kitu na familia zetu. Baada ya hapo niwakaribishe sana, lakini niwatangazie tu kwamba CD na DVD bado zinapatikana. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel, endelea kutumia namba za simu utakazozipata kwenye YouTube channel au hapa kwenye screen ili tuendelee kuwasiliana kwa kupata DVD. Lakini mwezi wa 6 tutakuwa na kongamano kubwa sana kwa ajili ya vijana. Tunataka vijana chini ya miaka 25. Tunataka ndo tu set foundation. Tujenge taifa la watu wasiokuwa wanalalamika. Tujenge taifa la watu ambao watakuwa na vision, watu watakuwa na maono, watu ambao wanajitambua, ambao watakuja kufanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Baada ya chini ya miaka 25 mpaka 17 au 15 tutakuja tena, tutafanya kongamano la vijana kuanzia miaka 25 mpaka chini pale 40 kuja chini. Nayo tutalifanya hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tuna makongamano tofauti tofauti tukitangaziana. Hakikisha umehudhuria ili upate nafasi nzuri na fursa nzuri ya kuuliza maswali zaidi, upate uelewa zaidi, lakini kule ndio tutakujifunza hata kuandika maono yako. Karibuni sana, asanteni sana na Mungu aendelee kuwalinda. Tukutane tena Jumanne.
Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.